Hali gani mpenzi mtazamaji wa Sangu JR Channel. Leo ni siku nyingine tena tunakwenda kujifunza ni namna gani unavyoweza kutumia Microsoft Word. Bila kupoteza muda, ngoja tuende tukaanze kuangalia Microsoft Word inapatikana wapi na ni jinsi gani unavyoweza kuitumia. Kwenye PC au kompyuta yako, Microsoft Word utaikuta sehemu ya Start button. Start button ni sehemu ya chini kabisa kushoto yenye vyumba vinne. Ukibonyeza hiyo sehemu kama hivi, Microsoft Word utaikuta hapa. Lakini kuna baadhi ya PC au kompyuta hauwezi kuikuta Microsoft Word hapa. Kwa moja kwa moja utaenda mpaka chini sehemu iliyoandikwa All Apps, basi hiyo sehemu utaibonyeza. Baada ya kubonyeza itakuletea application zote zinazopatikana huku. Sisi tunaenda kutafuta Microsoft Word ambayo tunaipata ndani ya Microsoft Office. Microsoft Office yetu ya hapa 2000 na ngapi? 2013. Basi utaifungua kama hivyo. Ndani utakuta kuna baadhi ya Microsoft Office zingine, lakini sisi tunakwenda kujifunza namna gani ya kutumia Microsoft Word. Basi Microsoft Word yetu ya hapa utaibonyeza kuifungua. Ukishaifungua itatokea kama hivi, utabonyeza sehemu ya blank, then hii hapa ndo Microsoft Word yetu. Basi kabisa huku juu kabisa, hii hapa juu sehemu iliyoandikwa document 1 Word, hii tunaita title bar. Title bar ndio inachukua kichwa kizima cha document yako. Jinsi utakavyo save document yako, ukifungua ile document basi jina litaonekana huku juu. Kwa chini hapa, hii inaitwa menu bar. Hii menu bar ina comprise vitu vifuatavyo: kuna file, kuna home, kuna insert, kuna design, kuna page layout, kuna reference, kuna mailings, kuna review na pia kuna view. Na hii hapa chini kwa hapa pembeni, hii hapa inaitwa clipboard. Clipboard yenyewe imecontain vitu kama paste, cut, copy, format painter, vitu kama vinne vinapatikana kwenye clipboard. Lakini kwenye font ina vitu pia ni vingi kidogo. Kwenye B, B ni bold, I ni italic, U yenye mstari chini inaitwa underline. B kuna A B A B C ambayo imekatwa inaitwa strike through. Kuna X mbili chini, hii tunaita subscript. Mfano unaandika labda unaandika namba afu chini yake labda kama labda herufi chini yake kuwe namba, basi utatumia hii hapa subscript. Lakini pembeni yake pia kuna superscript. Superscript ndio kama mbili square, basi ile square ndio tunaita superscript. Pia hapa pembeni kuna text effects and typography. Zai pembeni yake pia kuna text highlight color, na hapa pembeni pia kuna font color. Hii hapa rangi ya zile font ambazo utakuwa umechagua. Pia ukija pembeni hapa kuna paragraph, jinsi gani utakavyopangilia kazi yako. Ndio vitu kama hivi hapa vinavyoonekana kwenye skrini yako. Then hapa pembeni ni style. Hii hapa style, unataka kazi yako ikae kwenye style gani? Kuna normal, kuna no space, kuna heading 1 2, kuna title, kuna subtitle na zingine nyingi sana. Then huku pembeni mwisho kabisa kuna editing. Editing ina vitu kama vifuatavyo: kuna find, kuna replace, kuna select na vingine vingi. Basi bila kupoteza muda, naomba kwa leo tuishie hapo. Asante sana.